Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunauweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo akienda kulitafuta taji la 5 mfululizo ili aweze kuweka rekodi yake ya kuweza kuchukua misimu minne mitano mfululizo. Unafahamu hicho kitu kwamba wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiweza kukipigania toka walipoweza kutoka na mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo fainali. Safari hii wamerudi kwenye ligi kuu wakiwa na moto wa kweli kweli. Umeweza kushuhudia michezo miwili mfululizo wakiweza kushinda kwa ushindi mzuri, mshindi wa kueleweka. Unafahamu hilo, wameweza kutoka kumpiga mtu Fauji, hatimaye leo hii wameweza kushinda kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ambapo liwaalika hapa nazungumzia Kagera Sugar, mchezo ambao umeweza kupigwa majira ya saa 1 usiku ukiweza kushuhudia huku ni Kibu Dennis pamoja na Papa Jones hapa Rafael Boko wakiweza kumaliza shughuli hiyo mabao mawili wakiweza kuwamaliza Kagera Sugar. Sasa unafahamu kuhusiana na tambo ambao zinaendelea sasa hivi, huku msemaji wa klabu ya Yanga na huku msemaji wa klabu ya Simba bwana AHMEDY ALLY wamekuwa kama vile hafisi na mbogo, hawakai meza moja kuweza kuzungumza lolote, kila mmoja akiweza kuisifia timu yake. Sasa leo hii AHMEDY ALLY ameweza kutoa tamko baada ya kuweza kukata tamaa kuhusiana na swala la ubingwa, lakini anavyoona kama mambo yanaelekea kwa wao kuweza kutetea taji lao. Nafahamu kwamba mara ya kwanza walikuwa kama vile matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wao, lakini safari hii baada ya Yanga kuweza kupata draw 3 mfululizo na idadi ya pointi zikaanza kupungua, safari hii zimebakia alama 8 tu. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Simba anahitaji kuweza kushinda michezo yake, kumwombea vibaya tena Yanga aendelee kuweza kupoteza michezo yake ili idadi ya pointi ziweze kupungua. Sasa AHMEDY ALLY ameweza kufunguka kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Nukuu kile ambacho alichokisema bwana AHMEDY ALLY, anasema kwamba swala la ubingwa nadhani wanasimba na wao wajiandae, hii inakwenda kwao kwa mara nyingine tena. Tunaanza kuona dalili za kwenda kutoa kombe hili wazi wazi, ziko nje nje. Ushindi ambao tunaupata ni ushindi wa kila mmoja kuweza kupaswa kuwa na imani tena, kuhakikisha tunawapa nguvu wachezaji wetu waendelee kuweza kupambana kuhakikisha kombe hili linabaki tena kwa msimu wa 5 mfululizo. Tumeweza kushuhudia Makolo, anazungumzia Utopolo wakiweza kupoteza michezo yao mitatu, wakipoteza na michezo mingine, basi tutaenda kufuta zile alama 8 na mwisho wa siku tunatafuta alama za kukaa juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara na kuhakikisha kombe hili linabaki Simba. Ukweli ni kwamba ubingwa ni wa kwetu. Tunachopaswa kuweza kuzingatia ni kuhakikisha tupotezi mchezo hata mmoja ambao imesalia ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Simba atarejea tena, mchezo unaofuata utakuwa ni dabi ya Dar es Salaam akiweza kukutana dhidi ya Azam, huku akiweza kualikwa pale Azam Complex. Mchezo unaofuata sasa hivi ni mchezo wa anacheza kombe la shirikisho Azam Sports Federation dhidi ya Pamba.